Hapa tupo katika neema kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya kile ulichokizaa. Haleluya. Nilikutolea mfano nikasema hivi, unaweza ukawa umebeba mtoto lakini si wa kwako, ila umewabebea watu wa nini wengine. Sasa haujui nimebeba mtoto huyu kwa kivipi, na mbona nimebeba mwenyewe tumboni miezi 9, na inakuweje akawa ni mtoto wa mwingine? Na ndio maana nikwambia hivi, kwa nini mtoto wa baba na mama hawalingani sura, ila amechukua sura ya shangazi yake, amechukua sura ya bibi yake, amechukua sura ya mjomba yake, vinaingilianaje? Shangazi yupo kitandani pale, bibi yupo kitandani pale, tafakari. Haleluya. Wametokea wapi hawa? Hawakuambia kutembea, anatembea kama shangazi tu, hata kusema anasema kama shangazi tu. Washangazi mkome, kama mpo ambao mnaingia kwenye familia za watoto wenu ili kubadilisha kile walichopewa na Mungu, ole wenu, kwa sababu Bwana ana kisasi na wewe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ya hao watoto iko wapi? Kibali cha hao watoto kiko wapi? Hata wewe hujui. Ulizaa vizuri mtoto, alienda vizuri mtoto, baadaye unaanza kukuta anaanza kugeuka tu, anaanza kupotea. Alikuwa msikivu, ameanza kutokuwa msikivu. Alikuwa ni mtu wa kuhudhuria shule, akaanza kugoma shule, akaanza kuwa mtu wa vigenge. Na wewe umenyamaza, unafikiri hali ya kawaida. Madhabahu, sema madhabahu. Madhabahu hii, madhabahu hii, madhabahu, madhabahu iliyotoka kwa baba yangu mimi haikuwa na uwezo wa kujenga nyumba, haikuwa na uwezo wa kukaa kwenye hali nzuri. Baba yangu alikuwa ni mtu wa kuvaa tai, mtu wa kunywa tu kimpungu na pia Zambia, mtu wa starehe sana. Alitembea barabarani pande la jitu, lakini halina maono ya kujenga, halina maono ya kukaa katika hali ya neema. Mama alikuwa na kibali cha kuwabebesha watoto ile neema ya kumiliki na kutawala. Haleluya! Na ndio maana akaja akasimulia akasema, sikujua kama nilibeba mchungaji katika tumbo langu. Hakuelewa. Haleluya! Sasa lazima ujijue na wewe ya kwamba huyu mtoto ni nani, na vile unavyotafakari juu ya huyo mtoto ndivyo atakavyozidi kukua na kuongezeka. Biblia inasema akawa mtu mzuri, akaongezeka kimo, akapendwa na wanadamu na Mungu pia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya mwana Mungu. Haleluya mwana Mungu. Sema ya Bwana, naomba unisaidie juu ya mzaliwa wangu wa kwanza.
Wa kwanza.
E Bwana, nisaidie kwa sababu huyo ni lango.
E Bwana, Kwa sababu Milango.
Mzaliwa wa kwanza ni lango. Mzaliwa wa kwanza nini? Ni lango. Kama mzaliwa wa kwanza yuko kwenye machicha, yuko kwenye washerati, yuko kwenye ujambazi, atakayefuata atakuwa zaidi mbaya, atakayefuata atakuwa zaidi mbaya, atakayefuata hivyo hivyo. Kwa hiyo mama, kilio chako kitakuwa ni huzuni usiokuwa na furaha.
Amen.
Kila ukisikia kelele, wamekamata kule, wamepiga mtoto wangu, unakwenda unaangalia, haujamaliza kuangalia hapa. Na ndio maana nakuonyesha mfano hivi video tunaweka, katoto kakachukua kisu kanacheza na mtoto mwenzie, ka kwanza, Yetu. Madhabahu zimefunga hatima za watoto wetu, wameshindwa kufika wanapotakiwa kufika. Tumeishia kuwa watoto wa mitaani wasiokuwa na sifa. Kila wakipita wanasema wewe, umemwona fulani amepita hapa, funga milango. Hiyo hatutaki. Kwa wana waliookoka, jifunge mkanda, tembea uzao wako, watoto funguliwe, watoto kupata kupona.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza, sio wanaovaa vichupi wana makosa. Wako pale wa barabarani Mwanjelwa, wanaitwa dada po, wanaita kila mwanaume akipita, kila mwanaume akipita, kila mwanaume akipita. Wazazi wao wanajisikiaje kwenye moyo? Na hasa uwe ni baba na wale watu, usifikirie wazazi wao hawajaokoka, hawasali, wanasali na wanamjua nani? Mungu. Lakini watoto imeshindikana. Sio watoto imeshindikana, zipo madhabahu zinatesa watoto, wanashindwa kuiona ile neema ambayo Mungu amekusudia kwako. Tumbo, wakati Mungu anakuumba, aliliumba likiwa katika utakaso wa vitu vilivyotakaswa vya juu mbinguni na vya chini ardhini, ili kitakachokizaliwa kitoke kitakatifu, kisiwe chenye manufaa kwa ajili ya watu wa chini ya tana. Kinatakiwa kiwe chenye neema ambayo Bwana kila mtu akisema, naomba mtoto wako aje nyumbani.
Amen.
Sasa nikuulize swali, hata wewe mtoto wako nani aliyemuita? Naomba mtoto wako abaki kwenye nyumba ya kifahari, mimi nasafiri. Yupi? Eti wana wa Mungu. Yeah. Tunaangalia tu watoto wetu na tunachokifanya tujui. Ndio maana nilikwambia kumbuka neno ulilotamka. Wakati mtoto tu hajamaliza hata kipindi cha kusema kwamba aanze kujitambua, tamka, ulitamka neno, ulitamka nini? Neno. Na ile neno limebaki. Naomba urekebishe maiki. Na ile neno lilibaki katika shida ile ile ndipo mtoto anapopitia. Katika shida ile ile ndipo mtoto anapofuata. Katika shida ile ile ndipo mtoto anapotembea pasipo kujielewa. Haleluya. Tunazaa watoto mapooza. Tunazaa watoto wasiokuwa na mwelekeo. Tunazaa watoto wasiojali wa kwao. Haleluya. Nisikilize kwa makini. Neema ya Bwana inakutosha. Neema ya Bwana inafanyaje? Inakutosha. Wewe uliyesema Yesu ni Bwana, neema ya Bwana inafanyaje? Inakutosha. Usifikiri mchezo. Kuna watu wako hapa katika maisha yao yote, hata mchungaji hujawahi mwambia kwamba unapita mapito hayo unayopitia. Haujawahi mweleza, haujawahi mweleza. Lakini wanapokuja wageni, unakwenda kuwaeleza wageni. Haitakiwi. Mweleze mchungaji wako, yule ndio baba aliyebeba hatima yako, atakayefikisha kile unachokitaka. Mgeni ataondoka, atatoka mahali hapa aende kwingine, hata bakia kukusalia ni mchungaji wako, ndiye atakayepambana na maisha yako. Haleluya, haleluya.
Amina.
Biblia inasema atakayenionea aibu na mimi nitamuonea aibu mbele za Baba yangu. Teso unaloteseka nalo linakutesa wewe.
Amen.
Unavuja damu miaka yote, unapitiliza siku za kwenda katika hali ya kawaida bila wewe kujua kwamba hiyo ni tatizo. Umenyamaza nalo kimya, hata umweleze mchungaji. Umeshindwa kumweleza mchungaji, mwambie mama mchungaji. Na ndio maana kukutanika eneo moja ili Bwana apate majibu kutoka kwenu. Maana malaika kupanda na kushuka wapokee majibu, alafu arudishe majibu kwa Mungu. Haleluya! Yaani wapokee majibu, warudishe majibu kwa nani? Kwa Mungu. Walete majibu yetu yaliyo sawa. Sema.
Niletee majibu yangu yaliyo sawa.
Niletee majibu
Leo hii, leo hii, leo hii, ikiwa kuna mkono, kuna sauti yoyote ya madhabahu ya ukoo iliyoshika familia yangu, na ijulikane leo kuwa upo Mungu katika madhabahu.
leo hii, leo hii, leo hii, ikiwa kuna mkono, kuna sauti yoyote ya madhabahu ya ukoo iliyoshika familia yangu, na ijulikane leo upo Mungu katika madhabahu.
Hii inaitwaje madhabahu? Madhabahu inaitwaje? Pastor, haina jina.
Mahali pa makimbilio.
Sasa mbona tujibu? Bwana Yesu apewe. Kwa hiyo hatuna uhakika kwamba ni mahali pa makimbilio. Mbona ameshindwa kutamka? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa unashindwa kupata majibu, madhabahu inayokupa majibu. Haleluya.
Amina.
Nikuulize kwanza, madhabahu ni ipi? Madhabahu ni ipi? Sasa mbona mashaka na mchungaji? Hizo sauti kweli mimi mnanishinda. Yaani mnanishinda kabisa. Kwa sababu tusingekuwa na mashaka na mchungaji, hiyo sauti sio ya kusema hatuna mashaka naye. Maana yake huna. Kwa nini ukose kuwa na imani mchungaji wako? Na ungekuwa na imani ungesikia vigelegele, watu wangesema tunaijua madhabahu inayoleta majibu kwangu ni baba yangu wa kiroho. Anaitwa jina.
Amen.
Unamtaja kwa jina. Ndio maana umuombee. Haleluya, atawasamehe aliyenituma.
Amen.
Kwa sababu nikikusamehe mwanadamu nitakusema nje. Lakini Bwana akikusamehe atainua madhabahu iende mbele.
Amina.
Tuendelee mbele. Tulisoma kitabu chetu cha kusimamia ni Luka 1 mstari 31 hadi 35. Na leo madhabahu za kwenu kama hawatataka, sema kama hawatataka, kama hawatataka kuniachia, naomba ongee kwa amani, kama hawatataka kuniachia, kufa na wafe.
Kama hawatataka, kama hawatataka kuniachia, kama hawatataka kuniachia, kufa na wafe.
Mama yako nampenda sana. Alikuja mama mmoja toka Uyole, mtoto wake habebi mimba. Nikamwambia mama, sikiliza, atakayefungua mtoto wake ni mama mwenyewe. Nisikilize kwa makini, sio mchungaji atakaye kufungua wewe umtoe mtoto wako kwenye matope. Kinywa chako ndicho kitakachotoa mtoto kwenye nini? Kwenye matope. Nikamwambia mama, simama, mkumbatie mwanao. Hiyo madhabahu iliyoshika tumbo la mtoto wako, sema kuanzia leo, walioshikilia mtoto wangu asipate mimba, asizae watoto, naomba Bwana kama uishivyo, wasipotubu na wafe. Haikupita mwezi, mama yake mzazi Zempina mpaka leo anaiogopa madhabahu ya kwa Mwandemele. Kumbe sio kwa kweli. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, tumeitwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hatuna mashaka. Haleluya.
Amina.
Hatuna mashaka. Hiyo madhabahu iliyozuia, usiwe na kicheko juu ya watoto wako. Hiyo madhabahu inayosababisha unapomwona mtoto wako hasira inawaka, na kuna wengi hapa. Haleluya. Yaani ukimwona tu mtoto hasira inafanyaje? Inawaka. Yaani utamani umuone mtoto. Na ndio maana ukibeba kamimba unamchukia yule mtoto, yaani unamtema na mate, hujui kama unazidi kumlani. Anasema ujauzito sio ujauzito, ni madhabahu zinamkataa. Na kwa sababu amebeba kitu cha maana, na ndio maana wewe unamkataa. Haleluya.
Amen.
Mtoto yeyote, asante mwanangu, mnaniangalia kwa makini. Mtoto anaangalia kwa makini. Mwambie mama yako nadai haki yangu. Nadai haki yangu. Haleluya.
Amina.
Nadai haki yangu.
Haki yangu lazima ionekane. Na ndio maana mama amewekewa kibali sana na Mungu. Mwanamke ukipiga magoti kumwomba Mungu unapokea majibu kuliko mwanaume. Na ndio maana wakati wa Isaka wa Yakobo anapomwambia mwanangu, niletee mawindo nikubariki, mama alikuwa jikoni akasikia. Aliposikia hiyo taarifa hakuweza kunyamaza. Anasema Yakobo alikuwa akikaa hemani. Alikuwa akikaa wapi? Hemani. Nimempenda sana huyu mama kwa sababu Yakobo anakaa hemani, anatunza agano la baba, na mama akawa anapata kibali kutoka kwa Yakobo. Na huyu mtu anashinda mlimani. Ni yupi wa maana anayeshinda mlimani na anayeshinda hemani? Mpigie Bwana makofi.
Amen.
Na ndio maana Yesu akawaambia live, Martha, Martha, unajihangaisha nini? Unajihangaisha nini? Huyu amechagua fungu nini lililo jema. Kukaa miguuni pa Yesu ni kuchagua fungu lililo jema. Kukaa miguuni pa madhabahu hii ni kuchagua fungu lililo jema, ila tukae katika roho ya kutii, tutapokea haki yetu. Mbalizi imebarikiwa, bonde limebarikiwa, lakini tutapateje kupona kama roho ya kutokutii haimo ndani mwetu? Na Mungu hakuna kitu ambacho anakichukia